Rayvanny mwanamuziki wĩ nguma kuma nthĩ ya Tanzania we nĩwĩsĩ ve mũthenya ũnavoyeiwe na avoyewa nĩwĩsĩ nĩ kyaũ kĩla ũnaneenie na kĩla ũnataviwe nũnakĩwie. Aiye ũtasiwĩte vaa Wa Mĩtu Show manya syĩnekĩka na tũtande ndwambe kũsubscribe channel chakwa cha YouTube pia ũsyoke ũnifollow mtandao wa TikTok na ũnifollow nthĩnĩ wa Facebook page yakwa ta Wa Mĩtu Show mwene iloli ya Umbea. Yu nĩenda kwĩkĩa audio ya Rayvanny vaa aivoyewa na ũndũ we mwene ũnaneenie kwamba kwĩsyaĩsya.
Arise! Arise! Asante sana. Mungu. Nilienda studio nikamwambia producer naomba nipigie beat. Akashangaa naimba nyimbo ya gospel. Sasa wakati naimba, nilipomaliza kuimba nikamwambia hapo mwisho hapo kuna kitu hakijakamilika. Akasema kitu gani? Nikasema mimi
Neema ya kijana daima. Asante Bwana Yesu kwa ajili ya kibali ambacho Mungu umesusa kwenye madhabahu hii.
Hiyo story ĩsu nĩwĩsĩ kana andũ aingĩ vau nĩmanavoyeiwe na mavikĩa kumya maũshuhuda tofauti tofauti.
Acha neema yako, upendeleo wako, ukuu wako na utukufu juu yake.
Ũla meũkũlya prophet ũsu etawa ata? Etawa Mtume Mwamposa kuma nthĩ ya Tanzania. Na kwamba kuona ũndũ ũmbanĩtye andũ, kwamba kuona umwana, kwamba kũsyaĩĩsya. Kwapata kwĩyone umwana asu onthe na andũ kwamba kwĩthukĩĩsya ĩ video ĩno nesa mpaka mwisho ũndavye wĩsoma kyaũ nthĩnĩ wayo ĩthukĩĩsye.
Neno lako limethibitishwa, wala sina mashaka. Neno lako limethibitishwa, wala sina mashaka. Neno lako katikati ya wewe ni ngome yangu. Pia Yesu makofi mazuri. Arise! Arise! Usiogope. Endelee pale kwanza, tutamaliza.
Majina naitwa Jeroma Emmanuel, natokezea sehemu za mkoa wa Kagera, karibu niko mpakani na Rwanda na Tanzania. Mimi kweli naona madhabahu haya nisema kama ni Mungu, maana nilianza kuwa najiunganisha naye madhabahu, nilikuwa mtumwa wa watu,
Ndio. Ulikuwa mtumwa wa watu.
nilikuwa nafanyia kazi mabosi wengine wananizulumu na kunipiga pia.
Ndio. Ah, na kukupiga.
Sasa kuna jirani yangu alikuwa na skrini, mwanamke wangu akawa anaenda kila jioni, kila ile saa 3 anaenda.
Mama mkwe.
Mama mke wangu.
Ah, mke wako.
Ninapotoka kazini ananiambia, lakini mume wangu singekuwa unakaa pale kuna madhabahu. Tukienda tukiangalia kweli watu wameshafanikiwa, tulikuwa tunawaona.
Ndio.
Nikasema mke wangu unanidanganya. Mimi nilikuwa napendaga pombe sana sana.
Unapenda pombe?
Akasema wewe njoo pale, kuna maji hata au ya ndani au ya kuchota mwaloni, ukiyatumia mambo yanakuwa sawa.
Eh. Eh.
Nikasema mke wangu unanidanganya, wewe huo ni Mungu wako na huo mchungaji wako.
Ah?
Akasema mume wangu nisaidie, twende siku moja, tukifika pale tutakuja kuona mambo.
Eh. Aha.
Ndio siku moja nikasema ngoja niende kweli nione huo mchungaji.
Uone huyo mchungaji.
Nilipofika ukaujitokeze Boniface Budozi Mabasi, ukaongea, sio ulikuwa unaongea watu Vilema walikuwa na nani wanatoa mnayapeleka.
Aha. Na magongo.
Nikasema huyu mtu lazima na mimi nitapona. Nikaendelea, nikawa nimefanya bosi, kuna bosi wangu tulikuwa tunafanya kazi. Siku ya kwanza akanilipa hela.
Bosi wako.
Mwanamke akaniambia hii hela hiyo kulipa, nenda ukaimwagie maji, ukimaliza kuimwagia maji na mafuta tayari tunzi. Nikavifanya hivyo. Hiyo hela nilikuwa nimelala, nikasikia nenda kanunua mtungi, acha kufanya kazi ya mabosi.
Nenda kanunua mtungi.
Nikaenda nikanunua mmoja.
Aha.
Nikatumia baada ya wiki moja, nikawa ninaendelea kutumia ile maji na mafuta ya upako. Nikanunua mwingine baada ya wiki moja.
Baada ya wiki moja.
Nilipoendelea nikasema sasa hapa mke wangu hapa fresh, njia ndio hii.
Njia ndio.
Sipokuwa mimi Dar es Salaam sipajui, niko karibu na boda, Rwanda ni hapa, hapa ni Tanzania, lakini kwa gharama zozote nitafika. Nikaenda kujiunganisha, nikapata mwezi mmoja, nikaongeza mitungi minne kwa mwezi mmoja.
Kwenye TV. Kwa mwezi mmoja. Pigia Yesu makofi. Mtu ambaye alikuwa anafanya kazi kwa watu, hawamlipi, wengine wanampiga.
Basi nikaendelea, nikasema Mwenyezi Mungu, kwa sababu nifanyia hivi, naomba na usafiri. Lakini kwa kuomba usafiri nilikuwa nimeshanunua mtumbwi, hela nilikuwa sina, lakini hela za kula zilikuwa zinakuja.
Ndio.
Nikaendelea kuwa nafanya yale mambo ya kutumia maji na mafuta ya upako. Nilikuwa kweli nilikuwa natumia mafuta ya uto, hata nikaenda kulala.
Ndio.
Nikaomba Mungu wangu, naomba usafiri, hata uwe mdogo nashukuru. Nikapiga piga, baada ya miezi mitatu nikawa nimepata wafanyakazi, walitega siku tatu.
Ndio.
Nikanunua pikipiki ya express inaitwa Ojo, tayari ninayo.
Tayari. Umeleta picha.
Picha nilikuwa nimetuma namba zangu, mke wangu alitumia kwenye mtandao, lazima kama ametuma nitamuuliza tutaziona wapi.
Pigia Yesu makofi. Umenunua pikipiki mpya.
Nimenunua pikipiki mpya. Basi nikaendelea, nikasema kwa sababu humu ndani naenda kuangalia TV nje kwa majirani. Mungu shusha TV inchi 45. Mungu akashusha.
Ukanunua.
Sasa hivi watu wako wananiangalia kwenye taarifa yangu, watu wanaangalia kwenye taarifa yangu na majirani wako kwangu,
Wapo sasa wanaangalia na majirani. Waambie niko hapa leo, pokeeni.
niko hapa, mpokeeni. Basi juzi hapa nikamwita kaka yangu, nikamwambia unajua kaka, nataka tujitahidi twende tufike Dar es Salaam.
Ndio. Ndio.
Akasema dogo, vipi, mbona mimi na hela sina? Nikasema acha kusema hela una, sema ninazo, twende.
Aha.
Nikawa nimempigia simu, ilikuwa kama saa 9 za usiku, akaniambia kama atakuja basi watangulia, nitafika.
Aha.
Nikaja nikasema Mungu, kama unajua nilijiunganisha kwenye madhabahu haya nikatoboa, bado naendelea kujiunganisha, naomba kaka yangu aje.
Ndio.
Nikampigia simu akawa hapatikani, lakini namshukuru Mungu, jana amenipigia simu, nimeshafika stendi, niko nakuja nielekeze nifike Kawe.
Amefika.
Amefika na mpaka sasa uko hapa.
Yuko hapa.
Leo njoo kaka, njoo.
Mwambie kaka njoo. Pigia Yesu makofi mazuri. Mnatokea wapi unasema? Mnatokea wapi?
Natokea mkoa wa Kagera, kwa hiyo niko unapita Mishenyi, unapita Rushaka, unaingia kabisa kama unaenda Bwenako chini hapo katikati humo. Kwa hiyo karibu na mpakani na Rwanda.
Yeah. Pigia Yesu makofi. Na huyu ndio kaka yake.
Huyu ndio kaka yangu.
Brother, unaitwa nani?
Wa Innocent
Mdogo wako ameshuhudia?
kutoka Karagwe, kutoka Karagwe.
Eh? Okay. Huyu ni mdogo wako.
Huyu mdogo wangu.
Ameshuhudia Mungu aliyomtendea.
Ndiyo, ni kweli.
Ushuhuda huo ni kweli? Nani amemtendea?
Mungu.
Pigia Yesu makofi. Sasa huyu kuja kwake amevutiwa na mkono wa Mungu uliomtendea huyu, si ndio?
Coming is attracted to the hand of
Ndipo unataka ukanuka sana, mimi nataka kwenda.
Yaani Mungu akanitendea vitu na mimi nikashangaa.
Ukashangaa, nani mtenda miujiza? Njoo hapa mara moja. Nani mtenda miujiza?
Utukufu huyo alikuwa haombi.
Baada ya hapo nilienda kwa mganga, alinitibiana, ndio niliona kabisa mauti kwa macho yangu, sikuweza hata kupona.
Aha. Ah. Aha. Eh.
Na nikasema na ni nini hii yenye inaendelea kwangu?
Eh.
Nikasema hapana, nilikuonanga kuna kipindi nikiwa Tabora.
Ndio.
Nikasema huyu mtu, mbona watu wamejaa, ni nini hii inaendelea kwa hii madhabahu? Baada ya hapo nilichukua hatua, nikatoka kule Mara, nikakuja hapa.
Aha.
Nilipokuja tarehe 18, nilikuwa tarehe 18 mwezi wa 5.
Ndio.
Ukanigusa tarehe 21.
Ndio ninakugusa.
Yaani sijui hata ule ugonjwa iliendana wapi, hata Mungu alipeleka wapi sijui.
Aha. Pigia Yesu makofi. Aha.
Baada ya hapo nikasema sasa kwa kuwa nimepona, siwezi rudi kule kwenye mauti, nabaki kwa hii nipambane na hii madhabahu.
Ndio.
Nikaanza kuishi kwa shida. Mtume, hii madhabahu imenipea heshima.
Ndio.
Kwa kweli ninakushukuru sana kwa Mungu.
Amen.
Nikaanza kuhangaika kidogo kidogo, naenda naokota chakula kwa Manzese pale sokoni, napikana na kula, lakini bahati nzuri kwa umeitisha ule mkesha usiosahaulika.
Ndio.
Mtume, nilienda kwa ule mkesha na mume wangu.
Ulikuja kwenye mkesha mwenyewe. Aha.
Baada ya hapo nashangaa kulikuwa na nyumba ya mama yangu ilishindikana kuuzwa miaka 15. Ikitaka kuuzwa ile nyumba ionekani.
Ikitaka kuja ionekana.
Nikaa nasema, unamwambia yule mtu nyumba ile iko hivi na hivi, wewe uionije? Anasema subiri subiri, haiuziki. Nikaenda kwa mkesha, nikasema Mungu, penye nakeshana hapa, uende Kigoma ukeshane kwa nyumba ya mamangu. Baada ya siku 6 nataka majibu kwa hii simu yenye imeombana. Nilikuwa na simu mbaya iko na macho.
Ah.
Baada ya siku 6 nikapata majibu, nyumba ikauzwana.
Pigia Yesu makofi. Haleluya. Ah.
Baada ya hapo mume wangu umeme ulienda kwa miaka mingi, kwa hiyo huo huo mkesha miaka mingi, mtume naangalia amana
Umeme ulikuwa umepotea. Ulikuwa hauna umeme kabisa. Sio umeme wa TANESCO.
umeme huu umeme wa kawaida.
Haya. Aha.
Baada ya hapo mume wangu alipokea umeme baada ya kirahisi tu, tukabaki tunashangaana.
Ah. Siku ya mkesha umeme ukarudi.
Akapata tena na kibali ya
Yuko wapi?
mtume, subiri mambo yanakuja.
Haya. Aha.
Baada ya hapo alimwambia pia akapata kazi.
Ah. Akapata kazi.
Kirahisi rahisi tu tukawa watu wengine.
Aha.
Mtume, mimi nilitafuta kazi kwa siku nyingi, hata nikipeana hela ndogo ndogo na ndugu inapoteana, lakini madhabahu ikanifanya nikapata, yaani kirahisi rahisi tu mtaji, nikafungua duka kubwa kweli Manzese, kubwa, picha niko nayo media
Ndio. Aha. Ndio. Ukafungua biashara. Hiyo duka lako. Hiyo ni ya kwako.
ya kwangu.
Uliyekuwa unaenda Manzese kutafuta kuokota vyakula.
Nilikuwa naenda naambia naomba niokotane chakula chini nikaende nikulale. Wananiambia wengine, wananiambia usichukue ya chini, uje uchukue hata chambua chambua hizi tunapelekeana nguruwe ukapike. Mtume nachukua naenda napikana. Nimeabudu yaani miezi miwili tu.
Una duka saizi.
Yaani hata acha duka. Yaani siku 3 ugonjwa ule nilikuwa natokwa na magamba ikapotea ya kwa mwili.
Unatoka magapi?
Ule umeme wa mume wangu ukarudiana, nikapokea mtaji mkubwa kwa wiki mbili tu, kwa miezi miwili nikaona hii hapana, hii madhabahu iko na Mungu wa kweli. Mtu
Pigia Yesu makofi ya juu. Ah. Ndio wewe hapa.
ndio hapo tumegawana hela sasa kwa familia wote.
Hapo umepokea hela.
Naona niko nimebeba chupa ya rice na mafuta na ninamshukuru Mungu juu.
Amen. Amen. Amen.
Mtume, baada ya hapo nilikuanga mzee, nimezeeka sana kwenye mwili, nilikuwa hata yani nilizeeka hata siwezi ona mzee kwa hii madhabahu.
Kwenye mwili. Aha.
Kadiri ya siku nikaanza kutokwa na ule uzee kwa uso, nikaanza kukuwa mwanamke. Baada ya
Ah. Ndio.
hapo nikafungua biashara hiyo. Kuna mama akawa anauza vitu vya duka nje ya mlango. Mtume, kama sijui naenda haraka, nilikuwa nauza vitu mpaka nagombaniwa.
Vitu.
Yaani mtu mmoja anachukua 60 ni mchele, ni 58, Anachukuana, ni vitu vilikuwa vinaenda. Sasa akatoka mtu fulani anauza vitu kwa nje ya dukani kwangu.